Tumehakikisha tutashinda vita. Tunaye Yesu, tumehakikisha tutashinda vita. Tunaye Yesu, tumehakikisha tutashinda vita. Haleluya. Amen. Karibu kae. Kae unisikilize kwa muda, kisha tutaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninazungumza jana juu ya hitaji la maisha yako. Amen. Hitaji la maisha yako. Nikakwambia hitaji la maisha yako ni roho. Mwili ni mwili hata kama ndani yake hakuna roho. Lakini hauwezi kuwa hai kama hakuna roho inayoupa kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akifa bado unaitwa mwili wa marehemu. Ukiwa hai ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Biblia inasema baada ya Mungu kuwa ameshaandaa mwili, akapulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati huu mwanadamu amepokea pumzi ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mahusiano yake na Mungu yalikuwa 100%. Hayakuwa na upungufu wa namna yoyote. Adamu na Hawa wakati hawajamkosea Mungu walikuwa wana uwezo wa kumsikia Mungu kama tunavyosikilizana mimi na wewe sasa hivi. Walikuwa na uwezo wa kutazamana na Mungu kama mimi na wewe tunavyotazamana sasa hivi. Hapakuwa na mpaka wowote kati yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja wakiwa bustanini, ndani ya bustani ya Edeni. Nikupe maana ya Edeni. Edeni maana yake mahali pa uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bustani ya Eden ni bustani ya uwepo wa Bwana. Ni mahali ambapo wana wa Adamu na Hawa walikuwa wanakutana na Mungu bustanini Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakiwa katika matembezi ya siku ya kila siku kama walivyozoea, kwenye sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ile Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani taweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufa manake ni kuondolewa roho, ni kuondolewa uhai, ni kuondolewa pumzi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nyoka akaendelea kumdodosa kwa maneno mengi mazuri. Hawa akajikuta amekula tunda ambalo Mungu alizuia asili, na kuishia kula peke yake, akampelekea mpaka mume wake naye akala, ambaye ni Adamu. Walipokula tunda wakawa wameharibu kila kitu. Hapo pakawa hapana maisha tena. Amen. Haleluya. Leo nitakupa siri kwa nini tunazungumza uzima wa milele. Wakati Adamu na Hawa wameumbwa, palikuwa hakuna kufa, manake palikuwa na maisha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutenda dhambi na kukosea, maisha ya milele yaliondolewa, yalibaki maisha ya duniani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Adamu hakuna sehemu aliahidiwa baada ya kukosea, hakuna sehemu anaambiwa ataishi milele. Amen. Ukiendelea kusoma Biblia, kitabu cha Mwanzo 11, walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, siku zake za kuishi zitakuwa miaka 120. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu walikuwa na umri mfupi, Mungu hakuwa amewaahidi tena uzima wa milele, kwa sababu kuna dhambi iliyoingia katikati ikawaweka mbali na Mungu, ikawatenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa maana hiyo, mwanadamu alipoumbwa alipokea roho ya uhai isiyo na limit ya kuishi. Siku alipotenda dhambi, limit ya maisha ikaja, umri wa kuishi ukakatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukawa na kufa wakati kulikuwa hakuna kufa. Bwana apewe sifa. Sasa kuna jambo ambalo Yesu amelifanya. Amen.
Amen.
Kuna jambo ambalo Yesu amelifanya. Yesu amefanya jambo ambalo Mungu alilifanya bustanini. Jambo ambalo Mungu alilifanya katika uumbaji, akawapa wanadamu roho wakawa hai. Akampa mwanadamu pumzi ya uhai akawa hai. Alipokuja kukosea, pumzi ikaondolewa. Manake roho ya kiungu ndani ya mwanadamu ikaondolewa. Na haiwezi kurudi mpaka Mungu atake irudi. Ndio maana mtu hajazi Roho Mtakatifu kwa kuwa anatamani. Anajazwa Roho Mtakatifu baada ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleze ni kitu gani kilitokea hapa ili unielewe, uwe na ufahamu, hata unapoomba ujue unaomba kitu gani. Mwanadamu alipotenda dhambi aliondolewa yale mahusiano yake na Mungu ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alirudi kumtafuta Adamu baada ya kuwa amekula tunda. Amen.
Amen.
Ngoja nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka tangu kuumbwa kwake Mungu hakuwahi kumwambia utarudi mavumbini. Siku alipotenda dhambi akamwambia utarudi wapi? Mavumbini. Sasa hii kauli Mungu hajaitengua. Ndio maana mpaka leo mwanadamu lazima atakufa. Haleluya.
Amen.
Lazima mwili huu utarudi wapi? Mavumbini. Amen.
Amen.
Sasa Mungu bado anatamani kuishi na mwanadamu katika umilele, katika miaka mingi isiyo na ukomo, kama alivyomuumba aishi maisha yasiyo na ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kumuumba alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini wakati huu mwanadamu amemuudhi, amemkosea. Mwanadamu ametenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametenda dhambi, akamwambia utakufa.
Hakika yake utakufa, mavumbini utarudi. Kwa wakati wa Agano la Kale walikuwa wameambiwa kurudi mavumbini bila kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi leo tunalo tumaini. Baada ya mavumbini kuna kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimbilie kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha pili. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 34. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe panga utaingia moyoni mwako, ili yafunguliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za Ana sitazimaliza. Ngoja nirudi hapa. Kwa nini Yesu alipozaliwa alizaliwa kwa kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi? Kuinuka kwa wengi ni wale ambao wamemezwa na dhambi na hawataki kuishi dhambini tena, wanamtaka Yesu kwa ajili ya maisha yao. Hawa watainuka. Kuanguka kwa wengi, wale wasiomwamini Yesu, wasiotaka kabisa habari za Injili, wasiotaka kabisa habari za wokovu, hawa wataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliporudi kwa ajili ya kuja kurejesha mahusiano ya Mungu na mwanadamu ambayo yaliwekwa na ile dhambi ya kula tunda waliozuiliwa. Maana baada ya kula walijiona wako uchi, wakajificha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawafukuza bustanini. Amen. Akawaweka duniani mahali wanapoweza kufa. Bustani ya Edeni maana yake ni uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Edeni maana yake uweponi mwa Bwana. Uweponi mwa Bwana hakuna kufa. Mauti haikai hapo. Kifo hakisogei. Kwa walipokuwa Edeni kifo kilikuwa mbali nao. Sasa wamefukuzwa Edeni, kifo kinaweza kuwakaribia. Wamefukuzwa Edeni, mapepo yanaweza kuwakaribia. Walipofukuzwa Edeni nje ya uwepo wa Bwana, waliagizwa vita na nyoka. Kumbuka wakati nyoka analaaniwa ni shetani mwenyewe. Mungu anamwambia, nitaweka uadui kati yako na uzao wa huyo mwanamke. Atakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Maana ameruhusu mapigano. Nje ya uwepo wa Bwana kuna vita vingi. Nje ya uwepo wa Bwana kuna kurogana. Nje ya uwepo wa Bwana kuna ushirikina. Nje ya uwepo wa Bwana kuna ujambazi. Nje ya uwepo wa Bwana kuna kuvunjiana ndoa. Lakini unapokuja kwenye uwepo wa Bwana kuna restoration inafanyika. Haleluya. Yesu alipozaliwa duniani, Biblia inasema anaitwa Imanueli, manake ni Mungu pamoja nasi. Alipokuja kuzaliwa duniani, akafa na kufufuka pale msalabani kwa ajili yetu. Manake ni turudishiwe ile roho ya Mungu inayotupa kukaa uweponi mwa Bwana muda wote. Ndio maana tukiwa duniani tunaweza kufa katika mwili huu, lakini tutafufuliwa katika mwili mpya, na tutakapofufuliwa tutaishi naye milele. Haleluya. Kwa lililofanyika wakati Yesu amezaliwa duniani, lililofanyika wakati Yesu anasulubishwa msalabani, lililofanyika wakati Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, manake ilikuwa baada ya kufufuka kwake aache msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye wale watu wa Mungu wataongozwa na huyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu watakaa na huyo Roho Mtakatifu akae juu ya miti, anakaa ndani yetu, anatenda kazi ndani yetu, anatenda kazi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa yuko pamoja na sisi, tuna uwezo wa kumuona Mungu kama Adamu alivyoweza kumuona. Tuna uwezo wa kumsikia Mungu kama Adamu alivyoweza kumsikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa hai milele. Kifo Mauti haikaribii uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako vizuri, Biblia inazungumza kwa habari ya unyakuo. Biblia inazungumza kwa habari ya maisha baada ya maisha tunayoishi leo, kwamba tutavaa miili mipya, tutakuwa hakuna kuoa wala kuolewa, tutakuwa ni watu wa kuabudu Mungu siku zote, usiku na mchana, na kutakuwa hakuna usiku wala mchana. Hatutaona jua wala hatutaona giza. Nuru ya mwana-kondoo inamulika kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maisha baada ya maisha tunayoishi leo. Kumbuka kwamba Mungu hajatengua kauli ya kurudia mavumbi, iko pale pale. Kwa hiyo ikitokea unatakiwa kulala mavumbini kabla ya unyakuo utalala, lakini iko neema ambayo tumepewa, tutafufuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemwamini Yesu, ufufuo ni haki yako kwa jina la Yesu. Na ufufuo utokee kwenye kila kitu kwa jina la Yesu. Ufufuo utokee kwenye kila jambo kwa jina la Yesu. Ufufuo kwenye maisha yako ya kila siku kwa jina la Yesu. Kila kinachoonekana kuwa kimekufa kifufuke. Haleluya. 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 Ilihitaji roho ambayo ilitoka kwa mwanadamu irudi tena. Sasa isingerudi bila sadaka. Isingerudi bila sadaka. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3 Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa pekee na wa kweli, huo ndio uzima wa milele, na Yesu Kristo aliyetumwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumwamini kwako Yesu na kumjua kwako Yesu ni kupokea uzima wa milele. Kumwamini kwako Yesu na kumjua kwako Yesu ni kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo nataka niliseme. Juzi tulipita kufanya matangazo, tukabandika mabango maeneo mengi. Lakini mpaka sasa nimefuatilia mbali sana, hatujakutana na tangazo hata moja. Inavyoonekana ni mtu amefanya makusudi kabisa. Sasa huyu anapigana na Mungu mwenyewe. Kwa nafasi yangu nimefanya, mimi nitakuwa nibandike tu. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kupigana na Mungu. Sasa kwa sababu ameenda kupigana na Mungu, atakamatwa kabla ya siku za maombi hazijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Atakamatwa kabla ya siku za maombi hazijaisha. Si mimi nitakayemkamata, ni Mungu atakayemkamata. Hatafunguliwa popote mpaka arudishwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno nimeongea halitaanguka. Huyu amefanya makusudi. Tukafikiri labda ni watoto, tukapata jibu hawa sio watoto. Tukafikiri labda ni upepo, tukapata jibu sio upepo. Kwa sababu tumefuatilia maeneo yote, hatujakuta matangazo yetu. Sasa kwa sababu sisi kazi tulishafanya, yeye ameharibu kazi ya Mungu. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Ameamua kupigana na Mungu, Mungu atamnyosha. Pengine ni kujaribu kupapasa aone kama Mungu tunayemhubiri hapa kweli yupo. Na kama yupo lazima amuokoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima amuokoe kwa jina la Yesu. Atakamatwa, ataletwa hapa na ataokoka. Ataanza kumwabudu Mungu aliyemdharau. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walikamata sanduku la agano.
Walipolichukua sanduku la agano wakaenda wakaliweka kando kando ya Mungu Dagoni. Walipoamka asubuhi wakaona Mungu Dagoni ameanguka. Wakasema hapana, Mungu wa Israeli hafai. Ondoeni sanduku hapo, irudisheni. Aliyechukua yale matangazo kama aliyaweka nyumbani kwake, hata yeye nyumba hataikaa. Kama alichukua kwa hila akayaficha watu wasisome, wasijue kinachoendelea hapa, hata hiyo nyumba hataikaa. Labda sio Mungu aliye hai, ila ni huyu Mungu namwamini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atakuja kupiga magoti na kusema niombeni kwa Mungu wenu anisamehe. Mapigo yatamwandama, ugumu wa maisha utamwandama, dhiki zitamwandama, hatafanya mpango ukakamilika. Kama ambavyo amekwamisha kazi ya Mungu na maisha yake atakwama mpaka atakapookoka. Akiokoka amefunguliwa kila kitu. Asipookoka atakwama maisha yake yote. Kuna option. Bwana Yesu asifiwe. Achague Kristo aishi. Asipochagua Kristo hataishi. Mimi simjui, yeye ndo anayejijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umeelewa kwamba Yesu alikuja kurudisha mahusiano yetu na Mungu. Siku ile akiwa msalabani anakata roho, Biblia inasema ardhi ilitikisika, makaburi yalifunuka, waliokuwa wamekufa wakiwa wacha Mungu walifufuka. Pazia la hekalu likakatika katikati, likapasuka. Patakatifu pa patakatifu ambapo watu hawakuruhusiwa hata kupaona, kupachungulia, pakaanza kuonekana. Kwa kila mtu akawa na uwezo wa kupafikia patakatifu pa patakatifu. Amen. Kila mtu ana uwezo wa kufika mbele za Bwana kuomba. Kila mtu ana uwezo wa kufika mbele za Bwana kukiri mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo tunaenda kuomba jioni hii na wakati huu. Tunaenda kuomba wakati huu. Ile neema ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yako, ile neema ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yako iwe halisi kwa jina la Yesu.
Amina.
Iwe halisi kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe halisi kwa jina la Yesu.
Amina.
Mahusiano yako na Mungu yaliyokuwa yamepotea kwa muda mrefu yarudi tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kibali chako machoni pa Bwana kirudi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kibali chako machoni pa Bwana kirudi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mauti iondoke, magonjwa yaondoke, laana iondoke, mateso yaondoke, maumivu yaondoke, majanga yaondoke, laana ziondoke, balaa ziondoke, mikosi iondoke, nuksi ziondoke, maneno mabaya yanayokuandama yafutike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Pandishie biti hapo. Simama juu, nataka tuombe sasa.